Gombolo, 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 gombolo day, gombolo day, gombolo day. Leo ndo wanafunga wiki ya pili net. Kesho wanaanza wiki ya tatu kama ambavyo nilikuwa nimesema hapo awali. Leo wanapata chanjo ya pili ambayo ni gombolo. Today is the vaccine day, which is gombolo, the second vaccine. They are 2 weeks now. They are 2 weeks now. Tomorrow they are going to start third day, third week. So tunaenda kuwaanza wiki ya tatu kesho. Hapa sasa tunawapatia gombolo ya chanjo ya gombolo ambayo ni chanjo ya pili, na hatutawapa chanjo nyingine, watakunywa tu maji ya vitamini na antibiotic, vitamini na antibiotic mpaka pale watakapoingia sokoni. Tunaelewana jamani? Usije ukashangaa nimetoa vyombo, kuna chakula kingi sana kipo hapo chini. Kwa hiyo nimetoa hivi vyombo ili kwamba waweze kuokota chakula chote chini. Vipi kule nimeshatoa mbolea? Nimewahamisha. So kila kitu kiko sawa, kila kitu kiko intact. Watakula, watakunywa maji, watamaliza masaa mawili, tutatoa haya maji. Kumbuka maji haya tunayatupa shimoni au kwenye tundu la choo ili kwamba yasiende tena kuzalisha bakteria wakali zaidi watakao kuja kuangamiza banda zima. So watakunywa hii chanjo kwa masaa mawili. Baada ya masaa mawili tutatoa vyombo, tutaviosha tena na sabuni vizuri. Then baada ya hapa tutawapa maji ya plain, plain kabisa, plain water. Hakuna kitu tutaweka. We are not going to put vitamin or antibiotic after this vaccine. We are going to give them plain water. Kwa hiyo kama ambavyo unawaona wako busy na maji. They are very busy struggling for water. See them. I have given them only 4 drinkers. Is enough for them. They are only 100, yeah, in number. So 4 drinkers is enough for them. They will drink this vaccine only for 2 hours. After there, we will wash those drinkers again and put plain water for them till the evening. Then during the evening, we will give them vitamin for the night. Tunaelewana ndugu, eh? Tunaelewana wasomo? Tuko sawa jamani? Tunaelewana. Karibu sana kwenye chaneli yetu hii ni Kadala TV kutoka Tanzania, nchi pekee inayozalisha madini ya Tanzanite peke yake. So hapa tunazalisha madini ya fedha. Unaweza kuona eh? Wako busy. Unaona chakula iko mwaga chini. Hiki chakula wataokota chote. Sitawapa chakula. Nimewanyang'anya beseni za chakula kwa sababu wamemwaga sana chini. Na kumwaga huku chini ni vya hasira hasira kwa sababu walikuwa wana kiu sana. Just imagine saizi ni saa kama saa 5 hivi kasoro. Ndio nawapa maji toka nimewanyang'anya maji saa 1 asubuhi. So niliwahi kukwambia chanjo tunawapa asubuhi, hatuwapi mchana. So mimi nilikuwa kazini na sasa ndo nawapatia hii chanjo. Baada ya hapa watapumzika, watapata maji plain na maisha yataendelea. Wakishamaliza kuokota chakula cha chini nitawarudishia beseni, lakini beseni moja washamaliza chakula kama unavyoiona linaenda kuosha, na zile pale mbegu za nazi tunaziandaa kwa ajili ya kupeleka shamba. Usiworry, na huo mwingine huko ni magunia ya mipunga yanaendelea huko. So kama sio leo basi kesho tutawahamisha hapa, tutawahamishia ile room kubwa, kwa sababu unaweza kuona sasa wamekuwa na chumba ni kidogo. So tutawahamisha kwa ajili ya makazi mengine mapya. Kumbuka tu hii ni Kadala TV ambayo leo imekuletea chanjo ya gombolo ambayo ni chanjo ya pili. Mimi kama kawaida yangu, kwa research yangu, kwa kujiridhisha mwenyewe, siwapi chanjo 4, nawapa chanjo 2 tu na mpaka nawaingiza sokoni. Hawa wanaishi mwezi mmoja na wiki 2. Mimi binafsi kwangu wakifika wiki 4 ndo wanamalizika kuuzwa. Kwa hiyo niwape chanjo zote za nini? Kwenda kuwaumiza walaji. Kwa hiyo siwapi chanjo zote, nawapa chanjo 2 tu. Baada ya hapo naendelea na maji ya vitamin, labda na antibiotic kama nikiona kuna changamoto. Lakini kwa hawa hapa hawana changamoto, kinyesi chao ni kikavu kizuri kabisa, tena kinatia moyo. So Siwezi kuhangaika kabisa. Sasa nitawaachia haya masaa mawili waweze kunywa haya maji vizuri. Yakishabaki mimi nitakuja kuyatoa nikayamwage, then vyombo vikaoshwe na kujaza maji mengine plain kwa ajili yao. Ni hivyo tu. Vitu vingine usisubiri mtu aje kukufundisha. Wewe mwenyewe fanya research, jaribu. Yaani just make a trial, understand? Usiogope hasara, usiogope kwamba nitapata. Jaribu. Ukishajaribu mwenyewe utajiridhisha. Sasa mimi huwa napenda kujaribu na kufanya research vyangu. Nimeona kabisa sina sababu ya kuwapa chanjo 4 hawa broiler tu, broiler tu. Sio broiler, sio saso, sio wa kienyeji, broiler tu. Hawa ni kuku wa short safari. Ndio maana ninaamua kuwafanyia hivyo, ninawatreat hivyo. Lakini wale wa long safari jamani, utaratibu wetu ni ule ule, chanjo 4, maana yake Newcastle mara 2, Gombolo mara 2, alafu chanjo ya ndui, baada ya hapo nduki. Ile ile ya kwanza kabisa ile Marek's siwapi mimi, wanawapa wale wanaozalisha vifaranga. Kule ninakonunua ndo wanawapa chanjo ya Marek's. Mimi siwapi Marek's. Kwangu mimi ninaanza kuhesabia Newcastle ndo chanjo yangu ya kwanza. Kwa hiyo ile chanjo ya Marek's wewe ile usiangalie, kwa sababu sio wewe unayowapatia. Wale ile chanjo wanapewa kule wanakozalishwa, kampuni ndio inawapa Marek's. Ila kama unatotolesha inabidi utafute Marek's ili uwape. Vile tu dai wamezaliwa unawapa Marek's. Then unaanza kuhesabu siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita plain water, ya saba Newcastle. Ya nane, ya tisa, ya 10, ya 11, ya 12, 13 plain water, ya 14 gombolo. Hivyo na unaendelea mpaka unamaliza, unafikisha kwenye chanjo za ndui na kuendelea. Sawa ndugu zangu, mimi nawapenda sana, nawatakia mchana mwema jamani. Kila la heri. Kama una swali wewe dondosha hapo komenti yako, tuongee, tubadilishane mawazo, tunafundishana, tunawezeshana. Wewe upo kwa sababu nipo, na mimi nipo kwa sababu wewe upo. Karibu sana katika chaneli yetu, ujifunze mambo mengi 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 kem kem. Yeah, ninawapenda. Enjoy.